Prizes. Now we're back, bigger, bolder, and brighter. Expect epic performances, huge rewards, and a night like no other. Follow us at Tukuza Awards across all social media platforms or visit our website www.tukuzaawards.co.ke for more updates.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, karibu sana watazamaji wa Swahili Gospel TV. Kwa jina najulikana kama Fennyabrams. Leo kama tunawakilisha katika eneo la Nairobi, Kenya. Na leo kwa neema za Mungu tumeweza kukutana na mkurugenzi mkuu wa tuzo za Tukuza ambazo zimefanyika hivi juzi, Jumamosi iliyopita. Na kwa heshima na kwa sababu ya neema tu za Mungu ndio sababu tumeweza kukutana na mtumishi huyu wa Mungu ambaye ataweza kujitambulisha kwenu. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Karibu sana mgeni.
Nashukuru sana. Yeah.
Naomba ujitambulishe kwa watazamaji hao.
Kwa majina naitwa Bontimilimo. Mi ndio mwanzilishi wa Tukuza Awards ambayo imekuwa hapa Kenya na mi ni mkaaji wa Nairobi. Nimefurahi sana kwa muda wenyu na kwa mwaliko wenyu na nikasema wacha nikuje ni share na nyinyi ile journey Tukuza imekuwa. Yeah.
Naam, asante sana mkurugenzi mkuu Bontimilimo. Haijakuwa rahisi sana kumpata mpenzi mtazamaji, haijakuwa rahisi sana kwa sababu watu kama hawa kuwapata ni ngumu sana, watu ambao wanaleta maendeleo katika gospel na pia kusaidia wasanii ambao wanabobea na pia wale ambao wameibuka tayari. Je, hebu tuelezee kuhusu Tukuza, tuzo la Tukuza ilikuwaje, ulianzaje na ukafika hapa aje?
Tukuza tumekuwa zaidi ya miaka 10. Miaka 10 hatukuwa tunafanya awards. Tulikuwa tunafanya events maeneo tofauti tofauti ili kuangalia kwamba tunasaidia vipaji mbalimbali lakini kwa njia ya Injili. So mwaka uliopita ndio tukaanza Tukuza Awards. Awards sasa kutunza watu ambao wanafanya wanaobobea katika ulingo wa uimbaji, yali kuangalia kwamba pia tunapea nafasi ya kuweza kujulikana. So mwaka uliopita tulifanya ya kwanza na ilikuwa kubwa zaidi pia ya kufana. Ndio tukasema kwamba sasa season 2 pia tumeifanya, ilikuwa Jumamosi iliyopita. So tunashukuru Mungu kwa sababu ametupea neema na pia kwamba watu wameweza kutufuata zaidi, kwa sababu kama mwaka jana tulikuwa na around nominees 465 na attendees walikuwa wengi zaidi. Baada ya pale pia tukaanza ya kwamba tuone ya kwamba tunaweka bidii ya kushirikiana na watu mbalimbali. So attendees walikuwa kulingana na database yetu ilikuwa watu 2025. Hao ni watu wengi zaidi. So pia mwaka huu pia tumeona, last year tulikuwa nominees, nimekueleza kwamba kulikuwa na 465, na mwaka huu ambao tumeweza kufanikiwa tulifunga nominees na 550. Hiyo ni kumaanisha kwamba Tukuza watu wanaipenda, na ni vile watu wanapatanga tumemaliza nomination sasa wanasema ai, mbona mnachaguana aje? Na hiyo sasa tunajaribu kuangalia kwamba season 3 tunafanya pia kila jitihada tuangalia kwamba tumeongeza watu zaidi. Lakini pia kuangalia kwamba cha muhimu kuangalia kwamba pia watu wengi tunawashirikisha na kuona kwamba target yetu imefika. Target yetu ilikuwa waimbaji 1500. Na najua next year naweza sema kwamba mimi nimeshaanza mipango ya mwaka unaokuja. Kwa sababu nataka nipigishe target ambayo nimepanga, my dream target, bado sijafikia. Ndio kwa maana bado nina furaha, but nataka kuwa na furaha zaidi nikijua kwamba nimepata ile numbers ambayo nilikuwa natarajia. So ni kumaanisha kwamba mwaka uliopita ilikuwa kubwa zaidi na nimeona watu wameongezeka zaidi 150 kwa nominations, na pia turn up this year ilikuwa kubwa sana. Unajua kulikuwa na awards mingi siku ya Jumamosi, but Mungu alinipa kibali na nikakuwa sana kwamba watu wakakuja kwa wingi zaidi. So ni kumaanisha kwamba watu wananipenda na watu wanapenda Tukuza Awards, kuona kwamba kama nimefanya marketing hiyo na watu wamekuja zaidi. Yeah.
Nakwambia kweli imekuwa ni tamasha ambayo ni kubwa sana ambayo imetetemesha mji wa Nairobi. Watu walikuwa wanakizungumzia.
Ukiangalia hata upande wa ukielekea upande huu wa wanahabari pia walikuwa wanalizungumzia. Yaani ilikuwa tamasha kubwa sana sana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kukuwezesha, maana tuliona mahali ambapo ulianzia na ukafika mahali ambapo umefika sasa. Na pia nashukuru Mungu kwamba uko na mipango pia za mwaka ambayo inakuja. Yaani ni jambo kubwa sana. Hebu tuambie changamoto ambayo umekumbana nazo katika safari yako ya kuhakikisha kwamba tuzo la Tukuza inafika mahali ambapo imefika.
Changamoto mingi sana kwa sababu kitu ya kwanza natumia hela zangu kufanya Tukuza Award, bado wafadhili hawajakuja, na ni kumaanisha kwamba kama ningekuwa na pesa, I think kaunti zote zingejua Tukuza inafanyika Nairobi. Na ukiona kwamba na I think nikipata hela zaidi, nominations zinaweza fika 2,000. Kwa sababu hata watu walikuwa wananiuliza nalala saa ngapi. Kwa sababu nilikuwa na tour ya Mombasa, kila counties, kumeet na producers na waimbaji. So mimi ikifika kwa event huwa nalala naamuka na kuja na akili mpya. Hiyo ndio neema nimepewa. So mwaka huu nilipewa strategy na naona ili work na Mungu. Mimi nikikaa chini sikaingi na watu wangu na timu yangu, but mimi mwenyewe peke yangu najipa strategy. Hiyo ndio kwamba mimi niko vile. So already picture next year nimeshaipanga na nimejua njia gani nitafuata nipate waimbaji. Unajua huwezi tumia strategy nilitumia this year. Niko na new strategy ambayo hakuna mtu wote anajua. So ni kumaanisha kwamba mwaka huu niko na njia sana kubwa ya kuona kwamba tunaweka kwamba waimbaji wengi zaidi. So next year I think niko na kuna kitu nimeweka ya kwamba chini kuangalia kwamba naweka watu pamoja na natumia mbinu ile ambayo Mungu amenipea na nimeshaiona ile picture nitatumia mwaka utakao kuja. Kwa sababu mwaka utakao kuja nataka ikuwe kubwa zaidi kabla tuelekee uchaguzi mkuu wa Kenya. Ni kuangalia kwamba ninashika waimbaji kwa kila njia yote. So mi ile kitu ningesema kwamba wakati unapanga mipangilio inakuwa changamoto sana kwa sababu kufikia watu kila counties. Kwa sababu mwaka huu nilijaribu kufikia watu kutoka West Pokot na kila counties mbalimbali. So ni kuangalia kwamba najaribu kuangalia kwamba numbers haipunguki. Already numbers zikipunguka itaharibu sana. So mimi ni kuangalia kwamba naweka bidii kuangalia kwamba kila mtu wote ambao namshirikisha kwenye Tukuza Award ako na uzito wake. So mimi napenda kuwork na watu na mimi napenda kwamba kushirikisha watu kwa kila jambo, na sana sana Mungu mbele, kwa sababu bila Mungu Tukuza Award season 2 haingefanyika, na pia watu wangeweza kuja kwa namba kubwa hivyo. Na so ni kumaanisha kwamba kuna ile uzito ambayo tumeweka na kushirikiana na vyombo vyote vya habari na vyombo vyote kama waimbaji, kuna wale ambao watu wamesimamia vitengo mbalimbali. So hiyo inajaribu kuweka kwamba kuangalia kwamba kuna uwezo ya kusaidia waimbaji. Yeah.
Kwa sababu ya hiyo na pia kuwa na huo moyo wa kutaka kusaidia waimbaji. Hata nimeona kwamba umeshirikisha waimbaji ambao bado wanaibuka. Kama nikaona kwamba ulikuwa na category ya New Artist of the Year, yani msanii ambaye ndiye anaibuka. Kwa hivyo kumaanisha kwamba nyinyi hamchagui. Na nikaona kwamba hambagui, na pia nikaona kwamba kuna uwazi wakati ambapo mnafanya kura zenu, kuna uwazi. Hebu tuelezee ulifikia hapo vipi, kwa sababu watu wamekuwa wakilalamika katika tuseme tamasha zingine ama tuzo zingine, wakisema kwamba hili tuzo ni kama kuna upendeleo ama nini. Walifanyaje ukafikia mahali ambapo ukaweza kuweka uwazi kwa watu wengine na ili kavutia watu wengi wakaweza kushiriki?
Ni kusema kwamba nilikuwa kwenye hizi awards ambazo nazifuatilia nchini Kenya, award ambazo zenye ziko na zenye zilikuwepo, na nikasema kwamba strategy yangu ni tofauti. Lazima niweke uwazi kwa waimbaji kwa sababu wanapigiwa kura. Mbona tusiweke uwazi katika zile kura ambazo zinaingia? So nikasema kwamba nitatafuta wana system wale ambao watanisaidia na kufanya ile kazi ambayo nataka. So ilibidi tunaweka voting yetu open kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kufunga. So ukishindwa ni shauri yako. So kuna wale walikuwa last time kwa Tukuza Award na wakapima system wakaona venye iko. Wakaona hii kitu kama iko wazi ni kusurprise watu.
So mwaka huu, yes, kumekuwa na tetesi, lakini ya kwamba naweza sema kwamba tetesi ambazo zinatolewa si za ukweli, kwa sababu ya kwamba wakati tunaweka ile nini wazi, kuna yule mwimbaji ameweka kura zake na anakupima, na dakika ya mwisho anataka kukustua, na unaweza kuwa uko number 1, lakini dakika 2 kufunga wewe utaweza votiwa na kura 200 na yeye amevotiwa na kura 250. Kuna uwezekano kubwa sana upate big surprise. So mimi naweza sema kwamba waimbaji wakubali process ile tuko nayo na wakubali vile ambao tunapanga, na kwa sababu hiyo itasaidia sana kuangalia kwamba mambo yanafanyika aje wazi, kwa sababu tunafanya kazi ya injili. Kama singekuwa nafanya kazi ya injili singeiweka wazi, lakini kama ni injili na maandiko yanatuambia tuseme ukweli na ukweli utatuweka huru, mbona tusifanye vitu ambazo ziko wazi? So ndio kwa maana Tukuza Award nimejaribu kuweka wazi iweze kusaidia waimbaji na pia kutengeneza jina langu. Sasa mtu wote ambao atakuwa anashiriki Tukuza Award atajua Tukuza Award iko na uwazi wake, ni yeye kuweka bidii. Unaweza kuwa uongozi, mtu mwenye anaongoza kwenye kategori yako atakusurprise wakati wa mwisho. So mimi naambia mtu kama umeweka kwenye kategori na voting imefunguliwa, anza kupiga kura campaign. Hata yule mtu akisema kwamba alikuwa ameweka kura 5,000 atapata kwamba uko zaidi yake mpaka atasema huyu ndio mshindi. So hiyo ni kama ni kupiga mahesabu na kuwa na timu yako ambayo itakusaidia. So mimi najaribu kuangalia kwamba zile vitu tunafanya kama watu wa injili zinakuwa wazi, na ndio imeweka kwamba na kwanza system kama ile ya kuweka wazi ni very expensive, kwa sababu pale kila mtu ni observer, anaangalia wewe kama umevotiwa, kuna marafiki zako wanaangalia kura zako. Sasa kila mtu atakuwa anaangalia kura zake. Hiyo ndio kama ndio tumeweka kitu inaitwa uwazi katika injili, transparency, na ndio imesumbua watu wengi sana.
Yes, transparency.
Lakini kama Tukuza, hiyo ndio system yetu, na wale wanapanga tufunge matokeo hatutaifunga, tutakuwa tunafanya hivyo na hivyo na kila miaka yote. Yeah.
Sana kwa sababu ya uwazi ambao umesumbua watu wengi ambao wamekuwa wakishiriki katika tuzo zingine hapo awali. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Tukuza, kwa sababu pia ili tuzo lina ambaye anasimamia ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, kwa sababu mtu ambaye anamheshimu Mungu na amekubali kuweka wazi kwa watu ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anataka injili ya Yesu iende mbele, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Kuna waimbaji ambao wanatamani kushiriki mwaka ujao, vile ambavyo umeeleza tayari umeanza mipangilio ya mwaka ujao. Watarajie nini kutoka kwa hili tuzo la Tukuza?
Kwa watarajia mazuri katika Tukuza Award, ndio nimeanza mbioni kutafuta wawekezaji, kwa sababu yetu tu si kupeana tuzo peke yake, bali kuangalia kwamba washindi wanapata recording deal ya audio and video na wapata shopping voucher, na pia tunaangalia kwamba na kulingana na kura zile ambazo uko nazo. Hiyo ni kitu ambayo watu wasisahau, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na kura 5 ama kura 20, hawezi fanyiwa ile kitu ambayo mtu ako na kura 10,000. So unajua pale pia itakuwa wazi na pia itakuwa tunabagua. So hizo ndio baadhi ya vitu ambazo kama Tukuza Award tunajaribu kuangalia kwamba tunafanya kinjia ya kisawa na njia ya kiinjili. So tunaangalia kwamba tushirikishe wawekezaji wengi sasa hivi mapema, tuangalie kwamba watatupea hela ya kuweza kuangalia kwamba washindi wakishinda tunaongeza vitu zaidi, kwa sababu malengo yangu ni kuangalia kwamba washindi hawaendi tu nyumbani na trophy peke yake. Already tumeshaanza kuwapigia simu. Ile kitu tumekuwa kwamba ndio waimbaji wamependa system yetu ya Tukuza Award. Baada ya awards tunawafuatilia. Na saizi ni already timu yangu washindi, wewe pigia namba 2 washindi, wewe pigia namba 3 washindi, ili mzungumze nao wajua kwamba tuko pamoja. Ile customer care, we have customer care in Tukuza Award. Atili kuangalia kwamba hao waimbaji tunakuwa nao mpaka tamati. Ulipata video ulifanyiwa video ulifanyia audio ulipata ka shopping voucher ulienda holiday tour, kwa sababu kuna hoteli ambayo tumeshirikiana nayo pale Watamu, inapea watu holiday tour. So ni kuangalia kwamba hao washindi wanafurahia, na hata kama wewe uko hapa, hakuna award ambayo ishaipeleka watu holiday tour. Umenipata? Ni wale wawekezaji ambao wale ma organizers wanaona award imeisha, wanasahau waimbaji, hata washiki simu zao, wanawatafuta award ingine ikikaribia. Lakini sisi tumeanza process ya kuwaongelesha kila category, tumeanza process ya kuongelesha. Hiyo ni kumaanisha kwamba tuko na uzito na tuko na njia kwamba ya kuangalia kwamba tunashirikiana kwa njia gani sana. So ile kitu tunajaribu kuangalia kwamba Mwimbaji haendi nyumbani na trophy peke yake, bali ni kushuhudia yale Tukuza ambayo imemfanyia. Kwa sababu pia tumepatana na Africa International University kwa scholarship, kwa sababu tuangalia kwamba wale washindi pia wanapata ile nafasi ya kwenda kujiunga na chuo kikuu. Hiyo ni kumaanisha kwamba tunaangalia mwimbaji na tunadhamini mwimbaji. Mimi si mwimbaji, lakini mimi naangalia yule mwimbaji. Mimi naweza sema kwamba kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na unataka kuanzisha award, jiuzulu kama mwimbaji. Hawezi kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na unaorganize awards ya kuaward waimbaji. Umenipata? Kwa sababu ya kwamba ukifanya vile utakosea. Kwa sababu hautakuwa na nafasi ya kusaidia mwimbaji kama wewe. Na labda wewe ni new artist. Umenipata? Wewe ni mwimbaji ambaye anayechipuka. Unajua hakuna njia ambayo utaona utasaidia yule mwimbaji. So mimi kwanza niliangalia kwamba mimi si mwimbaji, ndio nifanya kwamba yule mwimbaji nimeweza kumsaidia ili afanye ile kazi inaeleweka. So kama wewe ni organizer wa awards, jiuzulu kama mwimbaji. Ndio sasa uingie kama mwanabiashara usaidie mwimbaji. Kwa sababu mshindi atataka recording deal na atake wimbo yake ichezwe kwa media. Unajua utapeana wimbo yake, utapeana yako. Si hapo ni kweli? Ama familia yako ni waimbaji na unasema unasaidia waimbaji, utasaidia familia yako ama utasaidia mwimbaji?
Huwezi, utajisaidia kwanza.
Ndio hivyo. Sasa wale watu wanapanga awards na ni waimbaji, mimi ningesema wajiuzulu, waache uimbaji, wadelete nyimbo zao kwa YouTube, ndio tuseme kwamba waone ya kwamba wanasaidiana, kwa sababu hiyo itakuwa wazi kwa sababu utafanya award ambayo una mapendeleo na upendi pesa. Yeah.
Naam. Hakika mkurugenzi Milimo, kweli jambo hilo ni jambo la kufikiria na kuwazua, kwa sababu kama nadhani wamepata maarifa hayo. Mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel, naamini kwamba unapata maarifa hiyo. Kama ulikuwa unapangia kupangia tuzo kama hizi, basi na wewe ni mwimbaji, naomba ujiuzuru. Mkurugenzi amekuarifu mapema, jiuzuru ili uweze kuwapatia watu wengine nafasi na kusikuwe na upendeleo au
Ndio hivyo, kwa sababu ya kwamba unajua kama jamii yako, mimi ni kwa mfano, mimi bado sijaoa, sina mke, lakini mke wangu anaimba na mimi ni organizer wa Tukuza Awards. Washindi, kuna washindi wanashinda pale. Unajua nikipata nafasi ya kumpeleka kama radio kubwa sitampeleka, bali mke wangu ni mwimbaji nitampeleka. Unanipata? Ndaangalia familia yangu sana. So hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna wakati wowote utasaidia yule mwimbaji mshindi. Never. Hata video yenye utamfanyia si quality. Kwa sababu siwezi oa mke wangu na nimfanyie video ambayo quality iko chini na mwimbaji mwenye yoyo nje nimfanyie video iko juu. Unaona pale itakuwa kwa sana.
Ya itakuwa kwa
So anasema kwamba kama mtu yeyote ambaye hata anapanga award na amekuwa kwenye hii nafasi ya award, ajiuzulu ili aachie wale watu ambao, kama mimi si mwimbaji. Ningekuwa mwimbaji kweli nilijiuzulu. Nilikuwa mwimbaji wakati mmoja.
oh, kweli kweli.
Mimi nasema kitu kweli, nilifanya ile busara. At least nijua kwamba nisijifocus na nisikuwe na ubinafsi. Unajua kama wewe ni mwimbaji hauta focus kabisa na mtu mwingine na hutaweza kusaidia na mtu mwingine. So kama mimi naweza sema kwamba ndio tufanye kwamba tusaidie waimbaji na tulete award. Na mimi ningependa kuambia waimbaji, ingia kwa award ambayo itakusaidia na uliza award yote. Mkurugenzi wa award yote akikuuliza nataka kunominate, ama mwimbaji yote nataka kunominate, mwambie mko na uwazi. Tusiingie tu kwa award. Yes, tunataka awards. Awards ni nzuri, zinatupea jina. Mtu anaangalia nyumba yako anasema ulishinda award ngapi? Wewe kweli unajituma. Lakini kwamba hizo award unashiriki ziko na manufaa gani kwako? Baada ya washindi muulize kunafanya nini? Na system yenyu iko wazi kama ya Tukuza. Muulize Tukuza, system yenyu mnaweza kuwa wazi mpaka dakika ya mwisho. Utasikia atakwambia hiyo tu, my sister wachana tu nayo, jienda, because unamuuliza ukweli ya kujibu kwa sababu wewe ni mteja wake. So vitu za wazi tunafaa tuweke katika tukisema kwamba sisi tunafanya kazi ya Injili, tunafaa tujue kwamba tunafanya aje. Yeah.
Asante sana Mkurugenzi Milimo, kwa sababu ya mazungumzo yako na pia kusaidia watu kuelewa kwa uwazi ni nini, kwa sababu injili inafaa kuwa uwazi wake, hakufai kuwa na mambo ya tuseme kama udanganyifu fulani ama kupendelea ama mambo kama yale. Basi hapo tunaona kwamba injili inazidi kusonga mbele na watu wanazidi kufurahia kushiriki katika tuzo kama hizi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hizi tuzo la Tukuza Award. Mbona hili jina Tukuza? Maana ni jina kubwa sana.
Tukuza ni kusema kwamba ni kumtukuza Mungu na pia kuangalia kwamba sifa na utukufu zinamrudia. Kwa sababu wakati tunajiunga pale kwenye Tukuza, tuna award waimbaji, tunamtukuza Mwenyezi Mungu na tunainua jina lake. Kuna watu wanafanya kazi kubwa sana kwenye vitengo mbalimbali. Sisi tuko pale kwamba tuko kwenye gospel industry. Unipate vizuri? Sisi tuko kwenye gospel industry. Hatuko kwenye gospel ministry. Kuna vitu mbili tofauti. Kwa sababu tofauti ni nini? Gospel industry ni tofauti na gospel ministry. Gospel ministry ni ile leo nachukua kamera zangu, nachukua pesa zangu, naenda mahali fulani kuhubiri. Na kama wewe ni mwimbaji wa injili na uko na jina kubwa, usiende event utake kulipwa, kwa sababu hiyo sio ministry, hiyo ni industry. Sasa mimi naweza sema mimi niko kwa industry but ya injili. Umenipata? Kwa sababu industry ya injili natafuta pesa nisaidie waimbaji. Ndaitisha wawekezaji wafanye. Hawezi niambia unapanga worship experience alafu umeita sponsors pale. Wewe ulikuwa biashara. So ukipanga worship experience, tafuta pesa zako, watu family members wakusaidie. Unajua kuna watu walikuwa wanajituma kwa kazi ya injili, hawakuwa wanataka kulipwa. Unajua kazi ya injili ni kujitolea, ufikishe ujumbe. Lakini ukianza kusema kwamba niekeni gari yangu mafuta ama nifanye hivi, hiyo ni industry, not ministry. So kuna tofauti ya ministry na industry.
Naam, asante sana mkurugenzi wetu, mgeni wetu, umetusaidia kuelewa mambo mengi. Kuna tofauti ya gospel industry na gospel ministry, yani huduma za injili na kufanya injili kama katika kiwanda chake. Nadhani maana kuna tofauti ya mambo haya mawili, ni vyema tutofautishe na pia unatuelewesha. Kwa hivyo sasa tokea hapa tutaweza kujua kuna gospel industry na kuna gospel ministry na ni nini mtu anafaa kufanya ili asijikwaze hapa katikati, aende akiwa na lengo, akijua kwamba yeye anaelekea upande huu ama anaelekea upande huu. Na je, kuna zawadi ambazo mlipeana kwa washindi wa tuzo hizi?
Kuna zawadi tulipeana, but zile vitu kama recording deal, audio and video, hizo ni process kwa sababu tunaelekea likizo na kuna watu wengi watakuwa hawezi enda studio na kuna watu wengi hawezi fanya video, lakini kuanzia Januari tutakuwa tunaanza kufanyia watu hizo shughuli. Na pia kuna wale watu wanaenda holiday au tunataka waende before tarehe 15 this month. Hiyo ni haraka. Hata nikitoka hapa jioni nataka kupiga simu, niwapigie simu, niwapongeze, niwaambie kwamba jiandaeni mnaenda Mombasa holiday watamu. So ya wale wanaenda holiday, hiyo ni haraka sana. Kwa sababu tuko na watu zaidi ya watu kama 10 ambao wanaenda holiday. That is sure, hata wajulikani ni wakina nani. So mimi ndawapigia simu niwaambie your holiday iko. Na unaona nawaambia aje siwapendelei. Lakini ningekuwa na mtu wangu mwimbaji ningempendelea. So kukua wazi kwa kila mtu. Mwimbaji wote akiniletea wimbo wake nitasikiza. So hiyo ndio nasema kwamba ukikuwa kwenye gospel industry inasaidia sana kusaidia kila mtu. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya uwazi huo na kwa sababu ya maelezo yako, na pia kutoka Swahili Gospel TV tungesema kwamba hongera kwa washindi wote, maana ni kazi nzito, ni kazi ngumu ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba wamepata ushindi huo. Kwa hivyo asante sana mkurugenzi. Mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tumefika mwisho wetu wa kuzungumza naye mkurugenzi mkuu wa tuzo za Tukuza, na imekuwa ni mazungumzo ya kuelimisha na mazungumzo ya kuleta maendeleo katika kiwanda cha Injili. Nadhani gospel industry vile ambavyo ameeleza. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo, na pia tungeomba kwamba wahisani wote, wawekezaji wote wajitokeze ili wasapoti program ya Tukuza Award. Mkiwa pale nje, mkiwa Norway, mkiwa Ulaya, mkiwa Uingereza, popote mlipo, ningeomba msimame na msupport Tukuza Awards ili aweze kuendelea na Na hii kazi ambayo anafanya, kwa sababu inasaidia watu, na pia elewa kwamba kuna uwazi wake, hakuna mambo ya kuficha, hakuna mambo ya kando kando ama upendeleo pale ndani. Kwa hivyo muendelee kusimama na kusupport Tukuza Awards, jinsi ambavyo watazamaji watawapata katika mitandao za kijamii.
Kwenye Facebook tunajiita Tukuza Awards, na pia kwa Instagram Tukuza Awards, kwa TikTok Tukuza Awards, na pia kwa website ni www.tukuzaawards.co.ke. To follow pale, any support, any partnership tunakaribisha sana. Pia tuko na namba yetu ya ofisi ni 0706 73 38 96, 0706 73 38 96. So hiyo ndio namba mnaweza tupata nayo kama Tukuza Awards, na tuone kwamba pia mzidi kutuombea kwa sababu mwaka ujao pia tunahitaji waimbaji zaidi. Yeah.
Naam. Kwa hivyo tumefika mwisho wa mazungumzo yetu. Kwa jina anajulikana kama Fennyabrams. Asante sana mgeni wetu sababu ya muda wako, heshima yako na kukubali kuongea na sisi hapa kwenye Swahili Gospel TV. Mungu akusaidie na afungue milango zote, wahisani wajitokeze, wawekezaji wajitokeze, wa support Tukuza Awards. Asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Bolder and brighter. Expect epic performances, huge rewards, and a night like no other. Follow us at Tukuza Awards across all social media platforms or visit our website www.tukuzaawards.co.ke for more.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo.